Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Nawaitu at-ta'allumi wat-ta'lim wat-tadhakkuri wat-tadhkir wan-naf'i wal-intifa' wat-tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi cha umma huu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kuregesha shukrani mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetufikisha kwa uwezo wake mkubwa akatufikisha katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Tukiangalia hivi leo tuko katika nisfil akhir min shahri Shaaban, tumeingia nusu ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Baada ya hapo tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika darsa yetu ya siku ya jana, maudhui yaliyozungumzwa tulienda kuulizwa kitu gani ambacho kwamba umejiandalia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kitu gani ambacho kwamba umekiandaa, namna gani utakabiliana na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Je, umejiandaa kiasi gani mpaka uwe umekubalika kuwa wewe kweli umejiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhan? Kwani tukiangalia safari ya kesho huandaliwa leo. Bana, kesho asubuhi mimi nina safari, itabidi siku ya leo yote niiweke kwa ajili ya maandalizi. Je, maandalizi ya siku ya kesho ambayo ni siku tukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, je, umeenda kuiandalia nini? Ndo suala ambalo kwamba lilienda kuulizwa na pia tukaenda kufafanuliwa namna gani mja anahitajika ajiandae na mwezi ambao kwamba umeenda kutukabili, mwezi ambao kwamba wanazuoni wameenda kuusifu, wakaenda kusema shahrul ibada wa shahru saada, shahru saadati wal ibada wan naqa. Wakasema pia ni shahru tuqa, ni mwezi wa uchamungu, ni mwezi wa saada, ni mwezi wa ibada. Bimaana mwezi mtukufu wa Ramadhani ukienda kuingia, kila mmoja anaenda kujua umeingia mwezi ambao kwamba watakikaniwa kufanya ibada. Bali kikubwa zaidi, shahrul Qur'an, ndio mwezi ambao kwamba Qur'ani imeteremshwa ndani yake, ndio mwezi ambao kwamba umeenda kutukuka kwa kusomwa sana Qur'ani. Bali tunaambiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, Jibril alayhi salam akishuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akiikamilisha Qur'ani mara mbili, tofauti na miezi mingine. Lakini mwezi mtukufu wa Ramadhan umeenda kuhusishwa hasa ni mwezi wa Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala akaenda kusema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan. Allah subhanahu wa ta'ala akaenda kuthubutisha hili katika kitabu chake, Akaenda kusema shahru Ramadhana alladhi, huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi ambao kwamba unzila fihi alquran, Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha ndani yake Qur'ani. Ambayo Qur'ani ni kitu gani? Qur'ani imeenda kutajwa kuwa ni kalamullah, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio tukaambiwa waman arada sahiba falquranu yakfihi, yoyote ambaye kwamba anataka rafiki basi Qur'ani yamtosheleza. Yoyote ambaye kwamba anataka kusuhubiana basi na asuhubiane na Qur'ani, kwani Qur'ani itamtosheleza yeye, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameenda kusema hudan linnasi, Qur'ani kama hii ni mwongozo kwa watu, wa bayinatin minal huda wal furqan. Allah subhanahu wa ta'ala akaitaja katika kila sifa Qur'ani, akaenda kuitaja katika kila namna ya uongofu, kuwa hii ndo nuru, huu ndo mwongozo, huu ndo utetezi. Kwa sababu siku ya Kiyama Qur'ani itakuja kuwashufaia watu wake. Yule ambaye kwamba aliitupa na kaiacha nyuma, basi Qur'ani itamvuta mpaka imtokomeze katika moto wa Jahannam. Na wale waliokuwa wakishikamana nayo, Qur'ani itawashika na kuwasuku na kuwavuta mpaka katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Qur'ani ni shafaa, ni utetezi. Ndo yoyote mwenye kutaka swahibu, rafiki wa kweli ambaye kwamba atamtetea yeye siku ya Kiyama, basi na ashikamane na Qur'ani. Hii ni miongoni mwa istidad, mtu anatakikaniwa ajiandae namna gani Ramadhani ikifika nitasoma Qur'ani zaidi kushinda siku zingine zote. Tukiangalia mwezi mtukufu wa Shaaban ambao kwamba ndo tuko ndani yake, tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikithirisha sana kwa wingi katika kufunga, bali alikithirisha kwa wingi katika ibada. Kwa sababu gani? Tukaenda kufafanuliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kusema, mimi nimeenda kuhuisha mwezi kama huu kwa sababu wengi katika umma wangu wameenda kughafilika nao, wao wanasubiria mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kwa hakika maandalizi yanahitajika katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Leo mtihani uko mbele unakusubiria. Unajua baada ya siku mbili tatu naingia katika mtihani wangu, na katika mtihani kama ule ni wakupasi wa wewe kwenda mbele, pengine ni mtihani wa shahada. Hebu chukulia mfano huu ni mtihani wa shahada unaosubiria wewe, mtahiniwa, unahitajika utwalii, ufanye muraja kiasi gani, uregelee masomo yako kiasi gani, ili ukifikia katika ule mtihani unakuwa sahali na mwepesi kwako wewe. Bila shaka utakesha usiku na mchana, ukiangalia huku na huku, ukikesha na kitabu, usingizi haupatikani. Kwa sababu gani? Mbele kuna mtihani, na mtihani kama huu unahitajika kufaulu. Haiwezekani ukaingia kwa mtihani, suala limekuja, hujawahi shika kitabu, kisha ukalipata na ukapata zote, ukaandikiwa 100, umepata 100%. Bali mtihani ukija utafeli moja kwa moja. Lakini huku mwanzo umeshika kitabu, uking'ang'ana, ukipitia huku na huku, mpaka kesho ni mtihani, leo pia wapitia, Ukiingia katika mtihani utakuwa ni mwenye kufaulu bila shaka. Basi ndo mwezi mtukufu wa Shaaban. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikifanya ibada zake kwa wingi sana. Asema ndo mwezi ambao kwamba ibada zinarufaishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana ibada zinanyanyuliwa, zinatolewa katika ardhi, zinapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kukaguliwa na kuangaliwa. Akasema mimi nimependa zaidi nizidishe ibada kwa sababu ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban ibada zangu zikipelekwa kwa Allah, matendo yangu yakipelekwa kwa Allah, yaonekane kuwa ni matendo yameenda pamoja na saumu. Bimaana amali zimeenda na imeonekana ndani yake kuna ibada tukufu ya saumu. Je, saumu ni kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kutufafanulia pia saumu katika hadithi nyingine. Akaenda kusema sumu tasihu, as-saumu junna. Hizi zote ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fungeni mupate afya, japokuwa ni ibada lakini ndani yake ni dawa na ina faida. Fungeni mupate afya. Ndo kile kisa maarufu tulichokitoa kwa yule bwana aliyekuwa na maradhi kama yale yakahitaji ya operation. Daktari amemwambia huwezi pona mpaka wewe uende ufanyiwe upasuaji, ndo maradhi kama haya utaenda kupoa, lakini bila hivyo upoi. Akaenda kutaka ruhusa kwa daktari kwa sababu Ramadhani imefika, aende amalizane na mwezi mtukufu wa Ramadhan, kisha baada ya hapo aende akaendelee na matibabu yake. Baada ya kumaliza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, akirudi daktari anamweka tena kwa vipimo ili apate kuangalia ataanza wapi katika matibabu. Akampata bwana kama yule amepona maradhi yote. Akaenda kushangaa na kumuuliza, wewe umeenda kutibiwa na nani? Maradhi yako yalikuwa hayapoi mpaka ufanye operation. Ni daktari gani hodari ambayo kwamba umemfuata akapata kukutibu wewe maradhi kama haya? Akasema hakuna daktari mwingine isipokuwa ni daktari aliyotajwa katika kitabu chetu, daktari aliyotuletea Allah subhanahu wa ta'ala, daktari aliyotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda kusema daktari kama huyu ni yule ambaye kwamba Allah amesema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Huyu ndo daktari ambaye kwamba amenitibu mimi haya maradhi. Na akaenda kumwambia ni yule ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema sumu tasihu, fungeni mupate afya. Huyu ndo ambaye kwamba ameng'ang'ana kunitibu mimi. Daktari kama huyu akadhania huyu ni daktari wa kawaida, huyu ni daktari kama alivyokuwa yeye, bali hawa ni walikuwa wamebobea katika matibabu. Lakini anashangaa huyu ni daktari gani ametumia mbinu tofauti na zetu mpaka akaweza kumtibu bwana kama huyu bila upasuaji, bila lolote, na bwana kama huyu amepona. Basi akamwambia, nionyeshe ama nielekeze kwa huyu daktari, nipe mawasiliano na yeye ili tupate kuzungumza, aweze kunipatia ujuzi zaidi, kwa sababu yaonekana huyu daktari ni bingwa kutushinda sisi, na mimi nipate ujuzi kidogo. Akamwambia daktari wetu anapatikana katika vitabu, katika kitabu chetu ambacho ni Qur'ani, huyo daktari Mwenyezi Mungu amemweka hapo, na anapatikana pia katika sunna ambazo ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Daktari kama huyu pia anapatikaniwa hapo. Basi bwana kama yule ndo fahamu zikamjilia, kumbe huyu unayeniambia amekutibu ni huu mwezi wenu ambao kwamba unaitwa Ramadhani. Umeenda kufunga ndo ukaenda kupata afya, umeenda kufunga ndo ukapona maradhi makubwa kama haya.
Akasema huyo ndo daktari nilokuwa nikikuambia, ambaye kwamba mtume wetu ametuambia tufunge ili tupate afya. Leo umekuja umenipima maradhi yaliyohitaji operation, leo nimepona bila hata kufanyiwa operation. Basi ikawa ni sababu kubwa ya yule daktari kutamka shahada na kuingia katika Uislamu na kuwa ni Muislamu. Sababu ya maneno ya Mtume, sababu ya Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na namna huyu bwana alivyozitabikisha kivitendo, kwa sababu hakuna amali ambayo kwamba ina athari kubwa kama amali ya kufanya kwa vitendo kuliko amali ya kufanya kwa mdomo. Amali ya mdomo haina athari kubwa. Leo ukiangalia wengi wameathirika kwa sababu ya amali ya vitendo. Si kuwa kauli haina athari, kauli ina athari, na pia vitendo vina athari kubwa zaidi. Leo tukiangalia amali ya vitendo, yule Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kumpata mwanamke ambaye kwamba ni ajuzi, kikongwe. Mwanamke kama huyu alienda kupata habari katika mji kama ule kuwa kuna kijana barobaro ameinukia. Kijana kama huyu anaitwa Muhammad. Kisha kijana kama huyu amekuwa ni mwenye kutukana miungu yetu, anawatukana mababa zetu, anawaonesha kuwa miungu wetu hawana nguvu, hawana uwezo wa kufanya lolote. Na pia kijana kama huyu ni mbaya sana. Kwa hiyo ukikutana naye muepukeni. Kikongwe kama huyu alienda kuhusiwa, yeye ameinukia katika ibada ya kuabudu maswanamu, hajui ibada ya Mwenyezi Mungu ambaye ni Mungu mmoja. Alipopata habari kama hizi akaenda kuziamini moja kwa moja. Ni sawa sawa na sisi tukipata habari kama ile, badala uichunguze, uihakikishe, ujue kuwa hii habari ni ya kweli, ukaenda ukahukumu tayari, ukajikuta katika makosa. Ndio pia Mwenyezi Mungu anatukataza katika Qur'ani, Mtume anatukataza katika hadithi kuhusiana na dhanna. Wewe umeambiwa tayari ukadhania ni hivyo na ukashikilia hivyo hivyo. Ndio tunaambiwa inna ba'dha dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhanna zingine ni madhambi makubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anachukia, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anamkasirikia mwenye kufanya hivyo. Nyanya kama huyu kikongwe amepata habari kama zile, akaziona ni za kweli, akamwambia we kijana. Kijana kama huyu amemkuta kikongwe kama yule anakusanya kuni, tita limejaa kuni, imebakia sasa ni yule kikongwe azibebe aende nazo nyumbani, ima akawashe moto ama afanye mambo yake. Huyu kijana akaja na akazichukua zile kuni akajibandika, akamsaidia yule kikongwe, akamwambia twende. Wakaenda huku bado wanapiga stori. Huyu kikongwe hamjui huyu kijana alomsaidia ni nani. Wanaenda. Basi yule mama kwa sababu ameingiwa na ameona huyu kijana ana adabu sana, huyu kijana ana heshima kubwa, akaenda kumwambia, akapendezwa sana na yeye. Leo ni sawasawa na barobaro, tunavyojua mabarobaro wa sasa walivyoinukia. Wameinukia katika mazingira ambayo si mazuri, zama ambazo kwamba si nzuri, zama ambazo kwamba kila anayeinukia anaharibika, isipokuwa yule aliyorehemewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hakuna heshima kwa wadogo wala kwa wakubwa, ndo zama zetu. Barobaro anaweza kumtukana mtu mzima ama hata akampiga. Ni tofauti na zama za nyuma ambazo vijana walikiogopa mpaka kuwatolea maneno wazee, wakiogopa mpaka hata kusuhubiana nao ili wasije wakawakosea heshima. Basi mama kama huyu Akaona huyu kijana kutokamana na heshima yake, mimi siwezi kumkosesha na yeye kumlingania, acha nimpe kitu kimsaidie. Akamwambia, yeye kijana wangu, nimeona heshima yako, nimeona adabu yako, na mimi naomba nikuusie wasia wangu kama huu utakusaidia. Kuna kijana amechomoza katika mji huu wetu wa Makka, anaitwa Muhammad. Kijana kama huyu anapingana na miungu yetu, anatukana mababa zetu, anatukana mpaka wazee wetu. Na kuhusia, kijana huyu ni mbaya sana, naomba uepukane naye. Kijana huyu hana heshima. Kwa sababu mtu mpaka ikifikia kumtukana Mungu ama kutukana wazazi, wazee, huyu basi hana heshima kabisa. Akamwambia na kuomba epukana na mtu kijana kama huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamsikiza tu. Ingekuwa ni mimi na wewe, basi tungemtupia kuni zake na pengine hata ukampiga na ukaenda zako, kwa sababu mtu anakusema na huku amsaidia, japokuwa hajui nani anayemsaidia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, atadiri man ana? Je, kwanza akamuuliza, je, wewe wamtambua huyo Muhammad ni mtu gani? Wamjua kisura? Akamwambia la, mimi simjui. Akamuuliza, je, wanijua mimi ni nani? Akamwambia la, pia wewe sikutambui, umekuja tu umenisaidia. Akamwambia mimi ndo Muhammad huyo ambaye kwamba umemtaja kwa hizi sifa, basi huyo kijana ni mimi. Yule mama akaenda kushangaa, yeye ni kijana nilosifiwa kwa sifa zote mbovu ni wewe? Akasema ndo mimi. Tuangalie hapa vitendo vilivyoenda kufanya kazi. Yaani wewe ndo ambaye kwamba nimetajiwa kwa sifa mbovu, nimetajiwa kwa matukano makubwa, namna ulivyokuwa huna adabu, na wewe ndo ambaye kwamba umenifanyia haya ulionifanyia. Basi mama kama yule pale kwa pale hakungoja ushahidi wala hakungoja kuhakikishiwa kuwa huyu kweli ni mtume ama kweli anafanya hivi wala hivi. Pale kwa pale alienda kuridhika na kijana kama yule na akaenda kumkubali moja kwa moja. Basi tunaambiwa mama kama yule alienda kutamka shahada mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya vitendo. Mtume alimlingania kivitendo, wala hakumlingania kwa maneno. Yeye alitumia vitendo peke yake, mtu akaenda kusilimu. Ndio leo tunaambiwa vitendo vina nguvu kushinda maneno. Maneno mtu atayasema yatapita, na pengine hata yeye hayafanyi kamwe, lakini vitendo umevishuhudia we mwenyewe. Ndo pale pia mtu usisikize neno, bali sikiza, angalia matendo ya yule ambaye kwamba umeambiwa neno. Hapo ndo utaenda kumtambua mtu na kumjua, je, kweli huyu ni yeye ama si yeye. Tukirudi katika hadithi yetu, yasumu tasihu, as-sawmu junna, saumu ni kinga. Je, wewe umejiandaa vipi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Basi ni wajibu wangu mimi na wewe ambao kwamba ni miongoni mwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tujitahidi tupambane kama alivyopambana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna mtihani huko mbele. Yahitajika sisi tumengojewa kutahiniwa, yahitajika tufanye maandalizi, yahitajika tujifunge sana. Sasa tukiangalia maswahaba, mtu kwa siku ana uwezo wa kusoma juzuu 10 kwa siku moja, mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiisha amemaliza Qur'ani. Afwan, mtu ana uwezo wa kusoma Qur'ani mara 10, msahafu mzima mara 10 kwa siku. Ramadhani ikienda kuisha amesoma mara 60. Na ni vitu ambavyo kwamba vyawezekana masahaba wakilifanya na wakijitahidi wakijipinda, Sisi leo kumaliza mashaf mara moja kwa siku hatuwezi, kwa wiki hatuwezi, hata kwa mwezi ni tabu. Lakini ukitaka istidadi, basi ni ujiandae sahihi mapema. Ukijizoezesha sahihi kusoma Qur'ani, pengine hata kwa wiki moja tu peke yake ukamaliza juzuu moja, ukamaliza msahafu mmoja, basi Ramadhani ikiingia utaweza kumaliza misahafu miwili au mitatu au minne. Hii ndio istidadi. Ramadhani ni mwezi wa kuchuma, Saini ni mwezi wa kupanda, Ramadhani ni mwezi wa kuchuma. Sisi yahitajika tuchume, sasa twapanda, kisha Ramadhani ndo tunaenda kuchuma. Lakini kuchuma huku ni tofauti, kwa sababu Allah ameenda kutupatia sisi umati Muhammad adhaafa mudhaafa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ametuzidishia zaidi na zaidi. Kama ilikuwa ukipata 10, basi hapa wapata 30. Tena Mwenyezi Mungu anasema yudhaafu liman yashau min ibadi, Mwenyezi Mungu anamzidishia anayemtaka katika waja wake. Ikiwa wewe ulikuwa ukipata 10 katika siku za kawaida, siku zingine kama wapata 30, basi Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kumwandikia mwingine 70. Kwa hiyo huu ndio mwezi wa kuchuma kihakika. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameenda kutueleza faida, thawabu zinazopatikaniwa katika Qur'ani. Je, Qur'ani ina thawabu gani? Ina uzito kiasi gani? Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, sisemi mimi alif lam mim harfun, bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun, wal harfu bi'ashri amthaliha. Leo tuangalie, Mtume anasema mimi sisemi alif lam mim kuwa ni herufi moja. Hapana, alif ni herufi ina thawabu 10, lam ni herufi ina thawabu 10, mim ni herufi na ina thawabu 10. Sasa haya tumeenda kuelezewa, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, kwa hili basi washindane wale wenye kushindana, kwa sababu katika mema, mambo ambayo kwamba yanafaa watu kushindaniwa ni mambo mema, wala watu hawafai kushindana katika mambo ya upuuzi, mambo ambayo hayana faida. Ni haya ambayo Mtume anatueleza, anasema herufi moja kwa 10, biashara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe wafanye biashara na Mwenyezi Mungu, siku za kawaida wapata moja 10, lakini siku zingine wapata zaidi. Mmoja si 10 tena, mmoja yaweza kuwa 20, 30, mpaka adhaafa mudhaafa, zaidi na zaidi, haiwi tena 10. Je, wewe ukisoma Qur'ani nzima, ukisoma msahafu mara mbili mara tatu, utakuwa bilionea, utakuwa trilionea katika thawabu, bali hakuna anayekushinda. Ndo pale wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, watu hushindana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, uketi maitikafu msikitini, uketi katika halakatu dhikri. Wakishamaliza halakatu dhikri kama hizi darsa tunazotoa, watu wanaketi kusikiza. Hizi ndo ambazo kwamba Mtume ameenda kusema idha marartum biriyadhil janna fartauha, mukipita katika mabustani ya pepo basi chumeni. Musipite tu katika bustani alafu mkapita mkaenda hata mjachuma hata tunda ukafaidika na lile bustani, bali Mtume anatuambia mkipita katika mabustani ya peponi basi chumeni, musiondoke, kaeni muvune, kwa sababu ile ni chance na ikisha kupita. Leo watu siku ya Kiyama wataenda kutamani lau wangeliketi Hata dakika moja ama sekunde katika halakatu dhikri. Thawabu moja anaitafuta imeisha, hakuna. Anatamani lakini haezi kupata. Lakini vitu ambavyo kwamba vitaenda kumwokoa ni kama hivi halakatu dhikri. Mtume anasema mkipita chumeni, kwa sababu duniani kuna mashamba ya peponi na mashamba kama yale hakuna mengine isipokuwa ni vikao vya dhikri, watu kuketi wakamkumbuka Allah, wakakumbushana mambo mema. Hizi ndo halakatu dhikri, hivi ndo vikao vya peponi viko duniani. Na kawaida vikao kama hivi vya halakatu dhikri sio kila mtu atahitajika kuketi. Ndo ile tunaambiwa aljannatu ghalun, pepo ya Mwenyezi Mungu ni ghali, na si kila mmoja ambaye kwamba atainunua kwa thamani yake, bali kila mmoja atapambania, lakini atatamani. Leo kila mmoja anatamani kuwa na nyumba zuri, kuwa na magari, kuwa na maisha mazuri. Kila mmoja ukimuuliza atataka hivyo.